Habari watazamaji wa FGA TV, ni siku nyingine pendwa ambapo Fountain Gate Academy ikisherehekea miaka yao 15 tangu ianzishwe 2007 huko jijini Dar es Salaam Tabata Sigara. Hivyo basi kama FGA TV tumepata nafasi ya kuingia katika shule ya Fountain Gate Sekondari na kukutana baadhi ya wanafunzi ambapo watatueleza nini kuhusu Fountain Gate Academy na wanajisikiaje tangu wapo kwenye taasisi za Fountain Gate Academy. Karibuni, utakuwa nami Sumaiya Dua Said. Nimepata nafasi ya kukutana na baadhi ya wanafunzi ambao watatueleza kipi kuhusu Fountain Gate Academy. Habari, unaitwa nani? Upo kidato cha ngapi?
Naitwa Isa Lusinde, nipo kidato cha 4.
Naitwa Gladness Falles, niko kidato cha 4.
Majina naitwa Darlene Bukozo, nipo kidato cha tatu.
Wanaitwa Sabri, natokea kidato cha kwanza.
Asante sana. Wewe kama mwanafunzi wa taasisi ya Fountain Gate Academy, unaiongeleaje siku hii ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa taasisi ya Fountain Gate Academy?
Fountain Gate naipa hongera kubwa kwa sababu kufikisha miaka 15 sio kitu cha kitoto kwa ukweli. Kwa hiyo ni pongezi kubwa sana kwa Fountain Gate. Yeah.
Fountain Gate Academy cha kwanza imenifanya nikuze kipaji changu. Cha pili, masomo yangu yameweza kuendelea vizuri. Hata wakati nikiwa nina shida napata misaada kutoka kwa wanafunzi wenzangu, walimu na wengineo. Na pia mimi kwa kusema mimi nilimaliza Fountain ya Dar es Salaam darasa la 7 na nilipata matokeo mazuri sana. Na kwa sasa nimemaliza kidato cha pili mwaka jana nikapata pia matokeo mazuri sana. Naishukuru sana Fountain kwa kuendelezea maendeleo yangu ya masomo na ndoto yangu kuendelea kuwa kubwa zaidi.
Fountain imeniwezesha mimi kuwa na interaction na watu tofauti, imenifanya mimi kuwa confident na kujiamini kuongea mbele ya watu.
Nimependa hii shule, yani walimu wanafundisha vizuri, vipaji, yani vitu vingi katika hii shule. Yani nimeipenda sana hii shule.